Mimi nafanya kampuni ya security asakari. Serikali imeshinda ikituahidi muda mrefu sana ati security inafaa kuongezewa pesa. Sasa hiyo msaada niliona ulipita. Na kwa nini watu wengine wenye wameruka akili, kwa nini tena hiyo kitu wanaenda kupinga? Kwa nini tena mnapeleka hiyo nini msaada, mnapeleka kwa koti ati hiyo kitu isimamishwe? Huyu mwenye anapeleka hiyo kitu mimi namlaani. Mimi namlaani in the name of Jesus. Mr. Ruto, wewe ni rais na umeshinda ukituahidi kila wakati, unatuahidi hivi, unaenda mahali unapigwa makofi, unaenda unasema umefanya miradi, unafanya maendeleo. Na tena hiyo maendeleo yenye ilifanyika ni ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo miradi unazindua ni ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna mradi yenye umefanya hata mmoja. Mimi nashukuru watu wa Meru vile walikupigia kelele, walisema hawataki kukuona huko Meru. Na huyo mama huyo anaitwa Mwangaza, gavana wa Meru. Unatetea mtu mufisadi, mtu anadhulumu watu wake, mtu alioa kijana mwenye ana chochote, maskini oehae. Kwa nini aliua huyo kijana? Bunge oye! Bunge oye! Kwa majina naitwa Daudi Bosire, mkaaji wa Nakuru West, bunge ya mwananchi la Manyatta. Kitu nilikuwa nataka kuongelea ni juu ya private sector security. Mimi nafanya kampuni ya security asakari. Serikali imeshinda ikituahidi muda mrefu sana ati security inafaa kuongezewa pesa. Sasa hiyo msaada niliona ulipita. Na kwa nini watu wengine wenye wameruka akili, kwa nini tena hiyo kitu wanaenda kupinga? Kwani sisi ni watumwa? Hii miaka yote tunachunga vitu ambaye ni za mamilioni. Tunaenda tunachunga na tunapata pesa kidogo ambayo haifai. Hata tuseme ukikufa unaangaliwa tu hivyo, unakufa kama umbwa, ufuatiliwe, hata hakuna hata huwezi kuwa compensated na mwenye kampuni, unaacha tu hivyo. Kwa nini tena mnapeleka hiyo nini mnapeleka kwa koti ati hiyo kitu isimamishwe? Huyu mwenye anapeleka hiyo kitu mimi namlaani. Mimi namlaani in the name of Jesus. Kama anaendelea kitu kama hiyo, mimi naona hawezi maliza vizuri, kwa sababu wananchi wenye wanafanya wa security wenye wanafanya private sector wanaumia sana. Tunapata pesa kidogo ambayo haifai. Kama serikali imeonelea tuongezwe hiyo kitu, kwa nini mnapinga kitu kama hiyo? Hiyo ndio kitu, ndio onya mimi naongea, ndio mimi nasema kwa yule mwenye alipeleka kitu kwa koti ati hiyo kitu isimamishwe. Hiyo ndio onya. Mr. Ruto, wewe ni rais na umeshinda ukituahidi kila wakati, unatuahidi hivi, unaenda mahali unapigwa makofi, unaenda unasema umefanya miradi, unafanya maendeleo. Na tena hiyo maendeleo yenye ilifanyika ni ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo miradi unazindua ni ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna mradi yenye umefanya hata mmoja. Na vitu inaendelea kupanda, bei ya vitu inaendelea kupanda, mafuta inapanda, bei ya chakula inapanda, na watu wanakupigia makofi. Kwani hao watu hawana macho? Ama labda mtu anaweza kuwa na macho kumbe ni kipofu. Mtu ako na macho na haoni. Unatuambia kila wakati watu wanakupiga. Sijui hao wenye wanakupiga. Mimi nashukuru watu wa Meru vile walikupigia kelele, walisema hawataki kukuona huko Meru. Na huyo mama huyo anaitwa Mwangaza, gavana wa Meru. Unatetea mtu mufisadi, mtu anadhulumu watu wake, mtu alioa kijana mwenye ana chochote, maskini oehae. Kwa nini aliua huyo kijana? Na anatetewa huyo mama anasema, lakini Mungu ataonekania huyo mama vile alifanyia huyo kijana mdogo. Na hiyo kitu inaonekana na evidence yote, kwa sababu ni pesa. Wale wenye walikuwa na pesa, watoto wa matajiri walitolewa ndani, na wale wa maskini walibaki ndani, lakini Mungu atawahurumia wale wa maskini watoke ndani, na wale matajiri wenye walitolewa ndani.
Mungu atawatendea jambo ngumu, ngumu sana, kwa sababu mtu hawezi dhulumu mtu watumie pesa. Kwani dunia hii mtu unadhulumiwa juu ya pesa na unafanywa kitu na hakuna kitu unafanywa. Hiyo ni hiyo tu nilikuwa nataka kusema. Mungu awabariki.